Ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, leo ikiwa ni Jumanne ya Julai 15, mimi ni Leonard Mubali nasema karibu katika Amka na BBC. Tulionayo katika Amka na BBC asubuhi, Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake itatuma silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola kwa Ukraine na kuitishia Urusi na washirika wake wa kibiashara kwa kutoza ushuru mkubwa. Serikali ya Nigeria imeitangaza siku ya leo kuwa ya mapumziko ya kitaifa kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari atakayezikwa hii leo. Na katika gumzo tunajadili ni kwa nini marais walio wengi Afrika hawataki kuondoka madarakani baada ya vipindi vya uongozi wao kuisha.
Kuna utamu, na sasa anazoea huu utamu na hataki kung'atuka. Wanasahau ya kwamba hiyo kazi wamepewa na binadamu na raia, sio kazi walipewa na Mungu. Wafanyie binadamu kazi alafu waende kupumzika.
Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Jamhuri mwa Vyombo.
Shukran Mubali na karibu tena msikilizaji. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mpango wa kuipa silaha zaidi Ukraine, lakini akasema gharama zake zitalipwa na wanachama wenzake wa NATO. Ametishia kuiwekea Urusi vikwazo zaidi vya kiuchumi iwapo Rais Putin hataingia kwenye mkataba wa amani kumaliza vita baina yao na Ukraine katika kipindi cha siku 50.
We are very unhappy, I am, with Russia, and we're going to be doing very severe tariffs.
Sina raha kabisa na Urusi. Tutawawekea vikwazo, tutaongeza ada ya ushuru katika viwango vya juu zaidi iwapo Putin hataafikia mkataba wa kumaliza vita na Ukraine katika kipindi cha siku 50.
Doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days. Tariffs at about 100.
Ushuru kwa bidhaa zao huku Marekani nitaupandisha hadi 100%.
If we don't have a deal in 50 days.
Wajua ninasema nini eh?
Tariffs at about 100%. You'd call them secondary tariffs. You know what that means.
Uchumi wa Cuba umedorora kwa mwaka wa pili sasa tangu kurudishiwa vikwazo vya kiuchumi na Rais Trump. Hali hiyo ilisambaratishwa zaidi na kupungua kwa asilimia kubwa kwa mapato kutoka sekta yao ya utalii iliyoathiriwa zaidi na janga la korona tangu hapo 2020. Maafisa katika sekta ya anga ya India na vilevile Korea Kusini wamewataka wasimamizi wa mashirika yao ya ndege kukagua vifaa vinavyotumika kudhibiti mfumo wa matumizi ya mafuta wakati ndege ikiwa safarini. Kwa nini? Victor Kenani anayo maelezo zaidi.
Agizo hilo linakuja baada ya ripoti kutolewa ikionyesha kuwa vifaa hivyo vya mfumo wa mafuta vilikuwa vimezimwa wakati ndege hiyo ya Boeing ya shirika la Air India ilipokuwa inaanza safari na hivyo kushindwa kupaa inavyostahiki, na huenda ndiyo kilichokuwa chanzo cha ajali hiyo ya hapo mwezi uliopita. Ndege hiyo ilikuwa inatoka India kuelekea Uingereza ikiwa imebeba abiria 242 na wote walifariki isipokuwa mmoja tu. Vifo vya watu wengine 19 vilitokea baada ya majengo yao kuangukiwa na ndege hiyo ambayo ilishika moto punde. Japo Boeing Dreamliner imesisitiza kuwa rekodi ya usalama wa aina hiyo ya ndege ni nzuri, maafisa hao wametakiwa kuchukua tahadhari zaidi huku uchunguzi wa kina ukiwa bado unaendelea.
Na shirika la afya duniani WHO linaonya kuwa mafanikio yaliyopatikana katika miradi ya chanjo sasa yanayumbishwa na kupungua kwa ufadhili, migogoro ya kivita na uenezi wa habari ghushi pia kunasambaratisha shughuli za utoaji wa kinga hizo muhimu kiasi kuwa sasa kuna zaidi ya watoto milioni 14 ambao hawajapata chanjo zozote za kuwaepusha na maradhi mengi ya hatari. Hii ni BBC.
Habari kwa ufupi zimesomwa na Jamhuri mwa Vyombo. Nasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com na kwenye Facebook andika tu BBC Swahili. Ukiwa nchini Kenya tunasikika kupitia radio wa shirika Mwanedu FM na Mast FM. Uganda ni kupitia Radio Kitara na Radio Paidha. Tanzania tunasikika kupitia CGFM, Radio Free Africa, Radio 5 na Radio 1, wakati pale DRC ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Leonard Mubali.
Kama ulivyosikia katika muhtasari wa habari ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake itatuma silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola kwa Ukraine na kuitishia Urusi na washirika wake wa kibiashara kwa kutoza ushuru mkubwa ikiwa Moscow haitafikia usitishaji mapigano hivi karibuni. Katika mkutano wake kwenye ikulu ya White House pamoja na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, Trump amesema ni lazima Moscow ikubaliane kusitisha mapigano na Kiev ndani ya siku 50. Zaidi na David Nkya.
Katika maongezi hayo, Trump ameongeza kwamba nchi za Ulaya zitaitumia Kiev mifumo yao ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo Ukraine inaitegemea katika kuzuia mashambulizi makali ya anga ya Urusi, na ile itakayosalia itatumwa na Marekani. Kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba alikuwa na mazungumzo ya simu na Trump ambapo ameonekana kuunga mkono hatua hiyo.
Я вдячний
Ninamshukuru Rais Trump kwa nia yake ya kuunga mkono ulinzi wa watu wetu. Vita hivi vinaendelea tu kwa sababu ya Urusi, kwa sababu Putin anataka kuvirefusha. Urusi inajaribu kufanya vita kuonekana kama kawaida mpya. Hatupaswi kamwe kukubali hilo. Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kuilazimisha Urusi kukomesha mauaji, kufikia amani ya kweli na kuhakikisha usalama.
безпеки.
Kwa upande wa ushuru, Trump amesema kwamba Marekani itatoza ushuru wa zaidi ya 100% unaolenga washirika waliosalia wa kibiashara wa Urusi ikiwa makubaliano ya amani na Ukraine hayatafikiwa ndani ya siku 50. Hii inaweza kupelekea nchi yoyote inayofanya biashara na Urusi kukabiliwa na ushuru mkali ikiwa inataka kuuza bidhaa zao kwa Marekani. Kwa mfano, ikiwa India itaendelea kununua mafuta kutoka Urusi, kampuni za Marekani zinazonunua bidhaa za India zitalazimika kulipa 100% ya ushuru pale ambapo bidhaa hizo zitakapofika katika pwani ya Marekani. Hii itafanya bidhaa hizo kuwa ghali sana na kupelekea wafanyabiashara wengi kuchagua kuzinunua kwa bei nafuu kutoka mahali pengine, na hivyo kusababisha hasara ya mapato kwa India. Duru mbili za mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine zilifanyika mapema mwaka huu, lakini hakuna amani iliyofikiwa hadi sasa, huku kila pande ikiilaumu nyingine kwa kukwamisha mchakato huo.
Ni David Nkya. Serikali ya Nigeria imetangaza siku ya leo kuwa ya mapumziko ya kitaifa kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari, ambaye amefariki dunia siku ya Jumapili huko London nchini Uingereza alikokuwa akipatiwa matibabu. Waziri wa mambo ya ndani wa Nigeria amesema kuwa siku hii ya mapumziko ni hatua ya kutoa muda kwa raia wote wa Nigeria kutafakari na kuenzi utawala na thamani aliyekuwa rais wao. Mazishi ya kiongozi huyo yatafanyika hii leo katika jimbo lake. Zaidi na Victor Kenani.
Maafisa wamesema kuwa mazishi hayo ambayo awali yalitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu yamecheleweshwa kutokana na sababu za kiufundi na mipango ya usafiri. Marehemu rais wa zamani atasafirishwa moja kwa moja kwa ndege hadi uwanja wa ndege wa Katsina kabla ya kupelekwa atakapozikwa katika mji wake wa nyumbani wa Daura, umbali wa kilomita 80 kutoka mji wa Katsina. Makamu wa rais alisema kuwa Buhari alifariki kutokana na ugonjwa wa ghafla, lakini hakutoa maelezo zaidi kuhusu hali hiyo. Ingawa alikuwa rais wa zamani, hakutakuwa na mazishi ya kitaifa. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, Buhari atazikwa haraka iwezekanavyo katika hafla rahisi, alisema Sheikh Abdullahi Garangamawa alipoongea na BBC. Salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kwa jenerali huyo wa zamani wa jeshi aliyeongoza Nigeria mara mbili, kwanza kama kiongozi wa kijeshi na baadaye kama rais aliyechaguliwa baada ya kuwa kiongozi wa kwanza kutoka upinzani kumshinda rais aliyekuwa madarakani mwaka 2015. Rais wa zamani Goodluck Jonathan, ambaye alishindwa na Buhari mwaka 2015, alimtaja kiongozi huyo aliyefariki kama mtu aliyekuwa mnyenyekevu katika kujitolea kwake kwa kazi na alitumikia nchi kwa uadilifu na uzalendo wa dhati. Kiongozi wa zamani wa kijeshi Jenerali Ibrahim Babangida, ambaye alimpindua Buhari katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1985, pia alimtolea sifa tele kiongozi huyo aliyefariki akiwa na zaidi ya miaka 80. Rais Bola Ahmed Tinubu, ambaye anatarajiwa kuhudhuria sala za mazishi huko Daura, ametangaza kipindi cha maombolezo ya kitaifa cha siku 7 kumheshimu mtangulizi wake.
Ni taarifa yake Victor Kenani.
Kwingineko ni kwamba zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu raia wa Kenya walipoandamana kupinga mswada waliodai una utata, ambapo kwa mujibu wa Tume ya Haki za Binadamu ya Kitaifa takriban watu 115 waliuawa tangu maandamano ya kupinga serikali yalipoanza. Wengi wao ambao walishiriki katika maandamano hayo wamesalia na majeraha ya kihisia na kimwili. Wataalamu wa afya wanasema kushuhudia machafuko yaliyotokea kwenye mitandao ya kijamii kunaweza kuamsha matatizo ya afya ya akili. BBC imezungumza na vijana wawili wa kike jijini Nairobi namna ambavyo machafuko na maandamano ya mwaka jana yalivyowaathiri kimaisha, kama walivyozungumza na Dorcas Wangira.
Lydia KM mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni muunda maudhui mtandaoni anasema maisha yake yalibadilika baada ya kushiriki maandamano yaliyofanyika nchini Kenya mwaka uliopita mwezi wa Juni. Mchezo wa ndondi umekuwa njia yake ya kujiliwaza tangu siku hiyo.
When you hit that bag,
Ukipiga mfuko huo wa ndondi ni kama kila kitu unachohisi kinatoka kwako na kuingia katika mfuko huo. Tunapigana na kitu ambacho hatuwezi kukigusa. Huwezi kumgusa mbunge wako, sio? Huwezi kumgusa rais. Kwa hivyo nahisi naweza kufanya mfuko huo kama mtu ambaye naweza kupigana naye. Kwa hivyo mchezo wa ndondi unanisaidia kutulia na upenda sana, na kando na hilo unanisaidia kutengeneza mikono yangu na kujenga misuli ya tumbo.
killer arms and killer abs.
Maelfu ya watu wengi wao wakiwa vijana wanaofahamika kama Gen Z waliandamana wakipinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kulingana na tume ya kutetea haki za kibinadamu KNHCR, takriban watu 115 waliuawa katika maandamano hayo. Zaha Indimuli mwenye umri wa miaka 24 alikuwa amejitolea kuwasaidia wahudumu wa afya ambao walikuwa wanawatibu majeruhi wa maandamano hayo. Anakumbuka vitoa machozi, risasi ambazo zilifyatuliwa siku hiyo.
The sounds of the music and people chanting and singing had quickly turned to screams and people calling out for help.
Sauti za watu wakiimba na kusherehekea ziligeuka na kuwa vilio vya watu wakitaka msaada. Nilikuwa natetemeka.
I was shaking, I was scared.
Alipatikana na msongo wa mawazo baada ya siku hiyo, ila bado yeye na wenzake walijitolea kuwasaidia waliojeruhiwa katika maandamano ya mwaka huu. Kote bara Afrika, machafuko ambayo yamechochewa kisiasa yamezidi kuongezeka. Ripoti ya Benki ya Dunia inaonyesha kuwa maandamano bara Afrika yameongezeka katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, huku maandamano 7,200 yakirekodiwa mwaka uliopita. Wataalamu wanasema wanafuatilia kwa karibu afya ya kiakili bara Afrika. Daktari Margaret Isioma Ojeaere ni daktari wa magonjwa yanayoathiri akili na mtafiti wa afya ya umma.
The mental health
Athari za afya ya kiakili mara nyingi haziko wazi. Wakati mwingine huchukua miaka na wengi hupuuzia. Mtu huepuka chochote kitakachomkumbusha tukio hilo, ila anapata mawazo, fikra zinazomkumbusha tukio hilo, kama kuota usiku na kukaa peke yao kama njia moja ya kuhepa uhalisia, huku wakijiuliza maswali kuhusu mazingira wanayokaa. Wengine wanashindwa wakishtuka kwa urahisi. Iwapo kuna mtu alishiriki katika maandamano alafu awe anatembea au kuendesha gari, alafu mtu afungue mlango kwa nguvu, mtu huyo atapata mshtuko kutokana na matukio ya awali aliyoshuhudia.
reckless behaviors.
Namna hiyo, twende moja kwa moja viwanjani naye Victor Kenani.
Asante sana Mwalimu Ubali. Tunaanza na mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka 2024 ambapo timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeondolewa katika mashindano hayo yanaendelea Morocco baada ya kufungwa mabao 4-1 na Ghana. Zaidi na Celestin Karonei akiwa Morocco.
Macho yote yaliangazia mji wa Berkane kaskazini mwa nchi hiyo ambapo pambano la kufa kupona lilifanyika kati ya Ghana na Tanzania, kila mmoja akitafuta nafasi ya kutinga hatua ya nane bora katika mashindano haya. Princella Adubea aliifungia Ghana bao la mapema kabla ya Stumai Athmani kuisawazishia Tanzania dakika chache kabla muda wa mapumziko. Kosa la Anastasia Katunzi liliipa Ghana mkwaju wa penalti katika dakika ya 63 na Alice Kusi akafunga bao hilo. Wachezaji Evelyn Badu na Chantel Loka waliongeza mabao mawili katika muda wa lala salama na kuipa Ghana ushindi wa mabao 4-1 na Tanzania kuondoka mapema katika mashindano haya.
Ratiba ya robo fainali sasa itajumlisha wenyeji Morocco watakaovaana na Mali, mabingwa watetezi Afrika Kusini kumenyana na Senegal, Algeria kucheza dhidi ya Ghana na Nigeria kumenyana na Zambia. Katika mashindano ya mbio za baiskeli, Simon Yates wa Uingereza ameshinda hatua ya 10 za Tour de France, huku Ben Healy akiweka historia kwa kuwa raia wa kwanza kutoka Ireland kuvaa jezi ya njano baada ya miaka 38. Yates ambaye alishinda Grand Tour yake ya pili kwenye Giro d'Italia mwezi Juni alifanya shambulizi lake la wakati mzuri kwenye mlima wa mwisho katika hatua ya kilomita 165. Kwenye soka barani Ulaya, Luka Modric amekamilisha uhamisho wake kwenda AC Milan kwa uhamisho huru baada ya miaka 13 ya mafanikio akiwa na miamba wa soka wa Hispania Real Madrid. Na katika tetesi za soka, Arsenal wanajiandaa kuwasiliana na Crystal Palace kuzungumzia uwezekano wa kumsajili winga wa England Eberechi Eze. Nitakomea spoti hapo kwa sasa. Shukran Mobali.